Ma'am, kuna hii PS5 mpya imetokea. Unaweza fanya mambo nipate?
Mambo gani? Inatokea wapi hiyo PS? Ama ulikutana nayo mahali ikatokea ikasabia ha sasa ni PS5? Ama don't teach me here how to
Hey, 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 welcome back to YBF Season 1, and this is the quarantine edition. I'm Brighter Mutanu.
And I'm Victor Gitau. So guys, our guest today, she's the queen, eh? Behind this jacket. Utu, Utu, guys, Utu. Naitwa Togoti Twashi Ubani, aka Togoti Twa Makaga. So give it up for Auntie Jemimah.
Hey!
Karibu sana kwa show, Auntie Jemimah.
Asante. Thank you.
It's a pleasure having you here.
Pleasure is all mine.
Yeah, karibu sana.
Asante. Utu nilituharibia sana.
Ulichoma.
Na uko nako? Okay. Sawa.
Yeah.
Taishi hapo. Yeah. Thanks for having me.
Yeah.
Tell us your journey to success. Hadi ukafika hapa tunakuona tu. Personally, I love your comedy. Sijui Kikuyu sana, but 30% of it nasikianga tu. So tell us, mbona ulichagua Kikuyu? Ulifikaje huko?
All right. Auntie Jemimah was born in 2016, April, not April, September 2016. Nilikuwa nimeenda wedding. Nika observe auntie wa kukatisha keki vile hukuja ku na Kikuyu tunasema kwendia guoya. Basically means anajifanya ame make it, so anakaa kutisha tisha watu na kizungu haiko. So I observe, nikaona hata gogos hatoi na keki ilikatwa usiku towards the end, huku siku ikiisha. So nikasema wacha nifanye video ya huyu auntie nione kama watu watailike. Why I did that is because in April the same year I had done a video nikaeka kwa mtandao, but sauti ilikuwa chini because pia mi nilikuwa naogopa. It was my first video. Alafu hiyo ilipata the positive share of it, but bado ilipata backlash. Kwanza nilitukanwa kabisa. Na unajua Wakenya wakiamua ni wewe, watakutukana sana.
Yeah.
But that time KOT haikuwa as strong as it was today, because kama ingekuwa saa hii wewe, I think hata ningequit. And me doing that first video was because I was looking into a way into the media. Growing up, I knew I wanted to be a radio presenter, but vile unajua ukimaliza high school that time kuna hiyo period unangoja results zitoke. So nikaenda Kenya National Theatre kufanya set books. Tuka rehearse 3 months, alafu tukaenda kuchapa show, hatukulipwa. So mzee akasema isi kazi, enda ufanye accounts. So mi nikifanya hiyo video nilikuwa nimeboeka kabisa na accounts. I just wanted a way out of accounts into the media. So nikafanya hiyo video ya Kikuyu Men, ikapata backlash. Nikakas from April nikafanya hiyo ya Auntie September. So hiyo ndio ili bring sasa Auntie Jemimah. So the Auntie Jemimah, the name ndio ilikam kwa mind first because beshte yangu mwingine anaitwa Grace, mamake anaitwa Jemimah. So tukiwa college nilikuwa namuita Kairitu ka Jemi. I used to like the name. So nikifanya hiyo video, that was the first name that came to mind. So watu wakaniambia hiyo jina by the way iko poa, stick nayo. So Auntie Jemimah was born then. Hiyo ingine umeuliza why I did it in Kikuyu. Ni kama, okay, muambia watu everything you do is about niche. Ni kama tu biashara. You cannot please everyone. Hauwezi uza kila kitu. So mi nilipata niche yangu kwa Kikuyu audience. Na ni huge, so mi siwezi complain. A lot of people have told me, have you considered doing them in English or Swahili to get a wider audience? May I believe what I have, the audience I serve is enough. Yeah.
Thank you.
Okay, okay. So about Auntie Jemimah, she's not just a character. Kuna vitu mingi zina make up Auntie Jemimah. Unaweza tueleza like a broader version of what comes into make Auntie Jemimah?
What comes in to make Auntie Jemimah is, like I said, that auntie, huyo wa Harrier, anaitangwa auntie wa Harrier.
Harrier.
Yes. Actually, in all Kikuyu homesteads, kuna ule auntie anaonaga ame make it na wengi wako na Harrier. And then there's also now the typical African Kikuyu mother, who is also, hiyo inakuwaga na content mingi sana. We have even seen other people doing the same thing. Yeah, basically it's just the two characters that bring up Auntie Jemimah.
Okay.
So tell us something you never knew about success when you were 20.
When I was 20,
Yeah.
there was a saying mamangu alikuwa anashinda akituambia, ni ũgokĩrio nĩ maku. That means shida zako ndo zitakuamsha.
So nilikuwa tu naisikia inakaa cliche, like this is something parents say. Unajua hata high school watu wakikam wanawaambia motivational speakers, they tell you you need to work hard because you'll use this. Unaona tu kaa ni cliche hiyo kuamka mapema, shida zako ndo zukuamsha.
It's real.
It's real.
Zinakuamshanga?
You want a good life bana, you can't sleep.
Na venye tumelala hii time ya quarantine.
Ah, ah, msilale by the tafuta kitu tu utadu. The bad financial decisions I made in my 20s was lack of saving. Na mostly in my early 20s nilikuwa nafanya kazi ya accountant. So unajua ile notion ya at the end of the month kuna do inakam, at the end of the month kuna do inakam. So sikuwa na save, nilikuwa na spend vibaya sana. So that's something I would encourage young people to save. Unaona kaa sahii vile COVID imetupata, kuna watu wamefutwa jobs na huku una save, ulikuwa unangoja hiyo at the end of the month, at the end of the month. So that was one of the biggest lessons I learned, that saving is really, really important. So when I quit accounts, I didn't tell my parents. Of course, unaona kwanza waliniambia hiyo si kazi, hiyo yenye nilikuwa naenda kufanya set books. Wakaniambia hiyo si kazi unaweza fanya kwa hulipwi na haikuwa na do. So when I decided to quit, niliquit kwa sababu nilikuwa nimeanza kupata MC gigs bado nikiwa accountant. Nilikuwa nimeanza kulipalipwa ku MC events. Na ile mshahara nilikuwa nalipwa accounts at the end of the month ningeimake na one Saturday kwa event moja ya ku MC harusi or any other corporate event. So nikakaa chini nikachora hesabu yangu nikasema tukifunga job December, January sitarudi kazi. And that is what I did. Unknown to me, January hakunaga harusi. Watu wafanyangi kazi ya harusi Januari. Actually watu wachana Januari. Juu mkikunywa sana December, sasa mnakorofishana Jan.
Yeah.
So nikakaukiwa, but nisha quit, nishatuma resignation letter. Nikakaukiwa, sasa nisha move out, naishi peke yangu. Siwezi ambia mzae 'cause naogopa. Nikakaukiwa, nikakaukiwa, nikakaukiwa. I wanted to quit. At some point I was like, by the way, mi narudi sasa job because sikuwahi pata any influencing company. Hakuna mtu anakam kuinfluence kwa nini yetu, brand yetu, events nazo zimekauka, zilikuwa zinaanza April. So April ndo zikarudi zikaanza kukaa moja moja. So April, May nikafanya fanya. So June ndio nilienda home nikaambia madhe, mom na dad, nikaambia nye niliquit accounts. Wakaniuliza, kwa nini uliacha accounts? Nikaambia nataka kufanya hizi video nafanyanga. Hizo video za dakika 3. Kaambia eh. Kasema sasa juu usha quit, there's nothing we can do. But if you had told us before quitting, wakaniambia tungekwambia usiquit. So ni kama walinipea yako ka grace period waone kama nitadunda ama nita make it. Mimi na mimi ni nani? Nikatia bidii, nikatia bidii, nikatia bidii. I think in 2017 I got my first big influencing job. Hiyo ilinipe do, hiyo ilinisukuma. Nilienda Carrefour nikanunua fridge, nikanunua microwave, nikanunua nini, nikajenga keja, alafu nikarushia mzae kitu kidogo. So the transition was hard. Of course it was very risky, but I don't regret it. I'm now living a dream. I am happy. I don't feel like I'm working. Yeah.
So how do you make it in this industry? Unajua social media iko na a lot of people and watu wana choose vitu different sana.
Yeah.
So how did you come through?
Making it through the digital space is all about authenticity, consistency, and discipline. Authenticity means you have to be authentic. Your craft must be unique.
Yeah.
Because there's no way I will follow Auntie Jemimah and I can get what she's offering in someone else. You know, so don't ape. Watu wengi wanatry ku ape kenye tunadu ama kenye msee mwingine anadu. Uki ape utaenda mbali. Number two, consistency, and this is the hardest thing you'll ever find even with any content creators. Kuna time inafikanga una feel, but this sina psych, sina morale ama sina content. Kwa saa ingine inapotea. So consistency is also very important, and discipline. You have to be really disciplined. Yeah.
So how has COVID affected your hustle? Your gig?
Our hustle. I'm also an MC. I host events. So number one, hiyo imetu affect sana. You know, COVID ilikuja March. March, April ndio peak season ya events. So hatukuwa, ziliisha zote. Then again, some brands pulled off when COVID just, when there was lockdown and all that. Na unajua pia hakuna do. So advertising imekuwa imeenda chini sana. But then again, hii side ingine kupatia watu content, tumejaribu sana kuweka more content ndo to earn hii side ingine ya YouTube. But in terms of advertising and events imeenda chini sana. Yeah.
So alafu the other question, shout out to my dad, aliniambia nikuje nikuulize hivi.
Yeah.
Kana nionywa gadhara.
Lagarwamba.
Guy. Guy, nimeachwa hanging.
Oh, hiyo imekupita. Usijali, hiyo ni in-house joke.
Ni Greek, ni Greek.
Ni Greek.
Tunaongea Greek. You get.
Mwireno wa Garwaba.
No garoba.
Yeah.
Dad, umesikia?
Shout out to you, Baba Victor.
Victor. Charles.
Ndinyuaga rwamba.
Nimeshika kitu moja.
Ninio?
Ndinyuaga.
Ndinyuaga is?
Ukunywangi?
Oh yeah.
Oh.
Sawa.
Good, good, good.
Award.
Yeah.
Nikislide kwa DM yako, utanisnob?
Hapana. But inalingana pia na vile unakam.
Oh, no.
Kuna vile utakam nione, ah, huyu wacha tu niachane naye. But if you come in a nice respectful way, takuongelesha, hakuna haja nikulenge. Kuna kitu moja na believe nayo, ukitaka kitu lazima uiendee. So I don't believe in, hata mimi inboxiwa sana hi, hata si inbox, hata WhatsApp. Unaweza pata msee amekuinbox leo hi, umreplyie hi. Kesho akuje tena hi, umreplyie hi. So tutashinda hapo hi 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 hi. Mwambia msee, if you want anything, go straight forward. Niambie, "Hi, my name is so and so, I am an actor, I would love to join your production." Then we'll tell you we have a slot or we don't have a slot. What will you lose? Si umeshajua. But sasa hiyo hi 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 hi. Na hiyo kuna generation by the iko hivyo. Haka ka generation kana come up sahi kasipochunga kanataka kuspoonfeediwa sana. So unaniambia hi, unataka sasa tena nikuchimbe nikuulize uko na shida na unataka kusaidia? No, tell me, "Hi, my name is so and so, nataka unisaidie na hii na hii na hii na hii." Yeah. Because pia celebs, okay, wengine si kulenga, wengine wako na a lot of inboxes. So we unakuja tu hapo na hi yako unanyamaza. Just say hi and what you want. Maybe atasoma, maybe hatasoma.
Ulisema video ya kwanza ulipata negativity. And mtu kama Mulamwah, ulisikia story yake hadi aliquit, alichoma shati. So how do you handle negativity yenye iko kwa social media?
I always remember that people or Kenyans on social media, sometimes they are depressed. Sometimes they are just looking for a punching bag. So watakuambia tu mavitu, they probably don't mean it, but just because they have a keyboard na wako na data bundles, watakurushia tu anything. Kitambo ilikuwa inani affect, siku hizi mtu amesema kitu negative, it's fine. That shows they are just projecting their insecurities on you. That's not who you are. We unajijua. Yeah, so with time una grow to your skin, wanasemanga. Thick skin.
So wewe uquit, utaquit?
Ah, si hivi karibuni.
Utachoma kitambaa.
Nitakula nini sasa jamani? Nikiquit nitakula nini?
Wase wanaquit huku nje.
Watu wana quit, watu wana quit. But saa ingine ni serious, ingine inakuwa mental. Kuna wase wamejimada, depression related.
Yeah, I wanted to say that, yeah.
So I also encourage people to talk to someone. It's wise to talk to someone. It's important to talk.
So wewe ulihandle aje? Hujatuambia vile ulihandle.
Vile nilikuwa, okay, I have had therapy.
Yeah.
Nimekuwa na therapy sessions. So zimenisaidia sana kujipenda, 'cause ilifika point nikaacha kujipenda. Naona tu zile vitu watu wanasema online, hizo tu ndo naona nikiamka, naona huo msee mwenye wanasema. So I had to go see someone and it has been a journey of self love. Yeah. But madem si huongea, we talk to each other. Hawa ndio shida yao iko, maboys hawaongeangi.
Yeah, tutakai kuambiana.
That's why you're seeing a lot of men are going down due to depression. Yeah.
Yeah, true.
2019 top 25 women in digital.
Oh yeah.
Ulifeel aje?
Mimi nilikuwa Masai Mara nikipata hiyo email. Sio email, niliona watu wame screenshot, niliona Rono amepost, alafu najiona hapo nashindwa nini Rono anapost. So kuangalia ndio nikaona I was ranked, our brand was ranked top 25 women in digital 2019 all the way to hiyo ingine itakuwa 2020 September, I think, yeah. It was amazing. I mean, a brand that speaks one language being among top 25. Wewe unajua nilikuwa page moja na Sylvia Mulinge wa Safaricom. Ah, hebu nipigieni makofi. So it was a proud moment. I'm still proud.
Kudos.
Thank you. Still proud of that. Hopefully tutaingia kwa 2020 2021.
Mtaingia.
Thank you.
Mtaingia yenyewe.
Thank you.
Tuko na nyinyi. Together in this.
Asante. Thank you.
Tutaomba.
Yeah.
And what don't people know about you? Nini watu hawajui? Who assume?
People don't know that I am an introvert. Ona sasa.
Okay.
Hata si tumeshtuka.
That's new. We don't expect that from you, by the way.
I am.
For real?
Yeah, by the way, mi sipendi, okay, si ati nachukia wageni, but my space, hata kuna time mtu ataknock na kama sitaki by the way ku hang out leo niko zile za mazee by the way, ama ninyamaze mpaka aende.
Guy.
Wa.
I am always rushing to go home. People ask me, "Unaenda kudu?" Now I'm like, I need to go stay indoors, nikae peke yangu kidogo, ni recharge. As in, kuko hapa nje, saa ingine you drain energy ya msee. Na ama kusocialize, unless I'm the center of attention, but when I'm told to go out there and socialize, wa, mtafikiria mi ni mgonjwa. Yeah, so people don't know that about. They assume I am the opposite.
Yeah, juu unakaa.
I know.
And how do you feel as in being famous? Can you say you're famous?
Yes, I am. I feel it feels good. I always wanted to be famous, but in a good way. So I make people happy. And when people stop you on the road and they tell you, "You make our days," it feels good. So it's something I'm proud of it.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay.
So what's your perfect Sunday afternoon like?
Sunday afternoon, either chilling, watching a series, ama just going to Tigoni for a drive.
Eh,
Oh.
Tigoni is scenic, ni kusupu sana. Yeah.
Tigoni na huku Kinangop.
Limuru, kai. Gadho. Gadho.
Where can people find you? Kwa tupatie handles zako zote juu kuna wenye tu wanataka kufuata mahali.
Okay. Oh, maze. Mnifuate kabisa. All platforms, Facebook, Twitter, Instagram, and YouTube at Auntie Jemimah. Auntie, Auntie, Jemimah. Alafu msubscribe pale YouTube tufike 100K. Asante. Yeah.
Tutafika.
I'm a radio presenter at Gukena FM and I'm currently championing for protection of teenagers against teenage pregnancies. Yeah.
Tell us more about that project. We saw it. Lea mtoto, usilee mtoto kwa si mtoto.
Oh yeah. Mtoi hafai kulea mtoi.
Lea mtoi, yeah.
So Mtoi Hafai Kulea Mtoi was just born recently because of the, in Kenya we are dealing with two pandemics. That's what I'm telling guys. We have COVID and we have teenage pregnancies. Juzi tulikuwa tunaona statistics zinasema every day in Kenya 984 girls get pregnant. 984 teenage girls. So it's like, I'm a woman, I'm a girl. I am a mother by virtue of I shoot videos with Ngotho and Wanjiru. So why not try and protect these girls? Because at the end of the day, I want people to remember Auntie is that person who put a smile on people's faces, but also played a very significant role in the community. Yeah. So what we are doing is we are trying to enhance sex talk and sex education between teenagers and parents. Because again, wazazi hawaongeleshi watoto wao. So sisi hatukuwa na hiyo chance ya kuongeleshwa about sex. Sana sana hata ungepatwa na chali kwa barabara ungechapwa.
Ni vita.
Instead of now, but now we want to change that. We want it to be a conversation, because once it's a conversation, I believe it's a better way. Watu sema dialogue husaidia, si ndio? So once there is a conversation, then itasaidia pia.
Kusoma.
Mtu yeye akipata shida anakama anakuambia. Yeah.
So wasichana mmesikia?
Yeah.
Tuachane na ile miti tunaambiwa chini yako peana vile unataka tuache.
Ehe, yeah. Tunawaambia sexual distancing.
Mam, kuna hii PS5 mpya imetokea. Unaweza fanya mambo nipate.
Mambo gani inatokea wapi hiyo PS? Ama ulikutana nayo mahali ikatokea ikasabia ha sasa ni PS5? Ama ilitokea wapi? Ngotho, kuna kitu kingine unafikiria kwa hii dunia wewe? Eh? Kagoti ni wekira gaciũmbani, umuthi ndakubana ku? Huh? Utaanza hapo unawaambia niko na PS5, mama yangu ni soja alinibaia PS, ukienda huku kwingine unawabaia. Si ndio unataka kufanya leo? Look at you.
Usikuwa hivyo, usikuwa hivyo.
Usikaniambie vile nitakuwa, mimi ni mama yako, mimi ndio nitakwambia vile utakuwa.
Si nataka kucheza.
We, tathi we mabuku uthome. Ha? Shukuru zimepiwa Blake, sasa unafikiri unaweza PS5 ushinde hapa hivi uki nini kama kazobe. Hebu enda ukasome vitabu kama watoto wengine. Don't teach me here how to be.
Bye bye.
Yeah, bye.
Chill.
Till next time.
That was it.